Nianze kwa kusema kwa furaha nyingi, heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu sana kwamba ameturuhusu kuingia ama niseme kuanza mwaka mpya wa 2024. Niseme ya kuwa mwaka wa 2024 kwa kweli utakuwa mwaka ambao utakuwa na matukio makubwa na ya pekee ya uinjilisti. Januari tu hapa tutakuwa na mahubiri yatakayofanyikia ndani ya jiji la Dar es Salaam na viunga vyake, lakini huenda yataenea nchi nzima, maana kuna atakayehubiri kwa njia ya redio, na mahubiri haya yatakuwa yanaendeshwa na AWR, Adventist World Radio, lakini wakishirikiana na wenyeji ambao watatawanyika ndani ya vituo zaidi ya 300. Na huo ni mwanzo tu wa yale utakayokutana nayo ama tutakayoyaona mwaka wa 2024. Tukio lingine kubwa na la pekee ni lile la mahubiri ambayo yamepewa jina la Homecoming, ambaye yatakuwa Julai kuanzia tarehe 6 mpaka 20. Homecoming ni tukio ama ni jambo ambalo lilitamkwa na uongozi wetu wa division na sisi tulio chini yao tukapokea na kulitangaza kwa bidii. Ni wale wenyeji wote wa eneo la Afrika Mashariki na ya Kati ama wa eneo la East Central Africa Division walio nje, wengine wako Amerika, wengine wako Australia, wengine wako Uingereza, Ujerumani, wamealikwa waje na waendeshe mahubiri kwa tarehe hizo katika vituo watakavyopenda. Lakini jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba marafiki zao nao wakaamua kujiunga nao, wengine kutoka makao makuu ya kanisa letu kule Washington. President atakuja, treasurer amesema atakuja, katibu naye alikuwa anasema atajipanga, huenda akaja. Lakini vile vile tunao watu ambao wanatokea eneo la division ya Marekani ama North America Division, nao wamesema watakuja. President atakuja na viongozi wenzake watakaoongozana naye. Hata kule kusini, kule division ambayo ofisi zao ziko Australia, nao wamesema watakuja na wakasema ya kwamba watajiunga nasi na atakuja president na wengine viongozi wenzake. Lakini hata hapa kusini tu mwa Afrika, president naye ameahidi atakuja na ataandamana na watu wengi watakaokuja kushirikiana nasi. Yatosha kusema litakuwa tukio litakaloleta watu wengi kuja kujihusisha na kufanya uinjilisti. Na jambo zuri na la kutia moyo ni kwamba watakachohitaji kwetu wenyeji wao ni chakula tu kile kile tunachokula siku zote, lakini na usafiri wa kawaida wa kuwapeleka sehemu za kuhubiria. Habari ya tiketi zao, habari ya malazi, wamesema watajihudumia. Na hivyo ninachukua nafasi kutoa wito kwa washiriki wetu kwamba waweze kujitoa, kujihusisha sana katika kuwahudumia wageni hao ili mahubiri hayo yafanikiwe. Kwa upande mwingine, nichukue nafasi hii kutoa wito kwa washiriki wetu wote, lakini pia kwa viongozi wenzetu katika ngazi ya conference na field na hata ama na hasa hapa Union, kwamba mwaka wa 2024 uwe mwaka wa kumtumikia Mungu kwa namna iliyo bora huenda kuliko tulivyotumika mwaka wa 2023. Washiriki wetu wote tunawatia moyo kwamba mjitoe ninyi wenyewe, mjitoe kutumika, lakini mali zenu mzitoe kwa kazi ya Mungu. Na usikubali mwaka wa 2024 uishe hujamleta mtu fulani kwa Yesu. Mlete angalau mtu mmoja kwa Yesu, ndipo furaha yako itakapokamilika. Nasi viongozi, narudia, wa ngazi ya conference, ya field na sana sana hapa makao makuu ya Union, tujihusishe sana kuhakikisha tunafanya kazi ya Mungu kwa namna iliyotukuka, utumishi ambao mwaka ukiisha utakuwa na namna ya kujuta ama kujilaumu kwamba hukutenda ulivyotamani kutenda. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu na kwa bidii, maana hatuko mbali na Yesu kurudi mara ya pili. Na hivyo Mungu mwenyewe na atuongoze na atuwezeshe, lakini tusikose, huenda hili la muhimu kuliko mengine yote, kuwa watu wa maombi. Maana katika maombi ndipo Mungu anapotuwezesha. Mungu atutangulie tunapouingia mwaka wa 2024, na tumtegemee, tumtazame yeye Yesu na Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Akitangulia mbele yetu, kila kitu kitafanikiwa, lakini kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Mungu akubariki, Mungu atubariki sote katika jina lake Kristo. Amina.